Yes, leo niko na waziri mkuu na gavana mkuu. Na usalama lazima iwe Nairobi. Yeah. Na mazingira pia tuangalie.
And work as a team, we get back to the family by bringing on board every stakeholder. Will move our country better. Your son, your daughter is there.
Wanauliza kwa majina.
The when they are stopped by these wonderful officers.
Haya, tulieni basi.
Yes, asante sana. Hebu tusikizane. Unajua hatupendi kelele. Waziri mkuu wa usalama Kenya hii, gavana mkuu gatuzi la Nairobi 047 na wananchi wote na wasalimu wa mjambo. Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo hii tuko hapa katika jukwaa la usalama tukiongozwa na waziri wa usalama. Tunafaa tuambiane ukweli, si ndio? Kama pale mtaani kuna watu wanaleta shida, mnaisema sasa hivi. Na mimi ile nawaambia ni hii. Ile kazi nimepewa na gavana wa gatuzi ni kuhakikisha Nairobi ni safi. Lakini shida moja napatana nayo ni kwamba sisi tumechafua Nairobi. Lakini mkirudi nyumbani, nataka mfanye hivi. Zile illegal dumping ziko pale mtaani, nyinyi wenyewe ndio mtazimaliza. Na pia ndio tuzimalize, tutakaa na wale vijana tukiongozwa na gavana, tuwaregister CBOs. Sawa sawa. Kisha lingine nataka tufanye na nyinyi. Kuna kitu wamezungumzia ya baa na kanisa. Nimesikia kanisa kwamba zinapiga kelele sana. Baa ya kwanza, hizo baa zile ziko karibu na shule, license zimekuwa cancel, lakini wamevunja sheria. Nitazifunga zote, gavana akinielekeza. Na pia utatembea na maafisa wa polisi tuzifunge. Si ndivyo ndio mnataka? Alafu ingine nataka niwaambie, hata Yesu is a God of order, hata Mungu is a God of order, si ndio? Vile gavana alisema city of order, dignity, hope and opportunity. Lakini kuna kanisa ziko na kesha Monday to Sunday. Kwani huyu Yesu anatafuta? Hajaipatikana? Kesha, wacha nieleze. Kesha ikifika masaa ya usiku wazime mziki, wazime amplified music, waombe pole pole. Mwende msome Matthew chapter 6 verse 5 inaeleza vizuri. Na pia naomba area OCS mtusaidie na area chief. Mahali mnaona kuna kelele usiku, tafadhali mtusaidie kuzima. Mkipita pale naonanga gari zinapita, ikipita wacha ipite ikizima, si kupita ikizimama ikienda. Na pia area chief mtusaidie. Pia zile illegal dumping ziko area yenu, tutatembea na nyinyi, tutashirikiana na nyinyi tuweze kuzifunga, lakini pia utafutie vijana an alternative way of earning, si ndio? Na pia waziri umesema kwamba vijana wanaandikwa kazi hapa, vijana wamesoma, si ndio? Si waangalie, unajua Nairobi is unique. Ongea na governor, governor akupatie vijana wale wamesoma na wanakaa kwa dimanga wapewe kazi, si ndio? Asanteni, ni hayo tu. Na watu nataka kuhakikishia kwamba hapa Decibel iko sawa, hii kelele iko sawa hapa leo. Nimepima nje kabla niingie. Sawa sawa? Sawa.
Haya, tumpatie makofi akitoka. Ametuhakikishia amepima kelele yetu na iko sawa. Kwa hivyo wanafunzi, tafadhali, University of